Kajiado ya Kati wanaishi na hofu ya kuvamiwa na simba wanaorandaranda na ambao wanavamia pia hata mifugo. Hapo jana jamaa mmoja aliponea kifo chupuchupu baada ya kuvamiwa na simba watatu, ila akaokolewa na mbio zake. Kufikia sasa ng'ombe watatu, mbuzi na punda wameuawa. Aidha ng'ombe wengine wamebaki na majeraha mabaya kufuatia shambulizi hilo. Wakazi wamelilaumu shirika la huduma za wanyamapori nchini KWS kwa madai ya kuzembea kwenye kazi yao.
Hii wanyama imekuwa ikisumbua watu. Hata juzi unakuta Governor Lenku alikuwa na mashauri na national government kuhusiana na wanyama wa pori, na alizungumzia sana kuhusiana na wanyama wa pori na vile watu wanakuwa compensated, lakini bado tu serikali haijachukua hatua yoyote. Kwa hivyo ndio naona saa hizi watu wanaenda kuchukua sheria mkononi mwao na wameamua kuja kuua hawa wanyama. Kwa hivyo naomba serikali wachukue hatua. Unaona saa hizi ni wakati wa corona ambaye watu wanataka kutulia, na wakati wanaenda kutulia, wanyama wakiwasumbua namna hiyo, pia inaenda kuwa na hasira kubwa, na hii wanyama wote wataangamizwa, na hiyo sio jambo muhimu. Kwa hivyo asanteni sana.
Saa hii Masai anategemea maziwa ya kikombe ya ng'ombe. Ng'ombe inakamuliwa kikombe moja ndio tunakula, ndio tunakunywa. Alafu simba anaingia, anakula ile ng'ombe, amekula njao, amekula mpaka watoto ya umbwa. Ng'ombe ile imekuliwa kwa hii kijiji ni zaidi ya ng'ombe 40. Tukinyamaza tu. Hivi sasa tumeamua na tunatangaza vita. Na ili tuelewane namna hii, kwa sababu hakuna vile KWS wanasikia sisi. KWS tunasema hivi: ndovu akikula mahindi, ndovu tunaweka chini. Mahindi akikula ndovu, kuja uwa mahindi. Ng'ombe akikula simba, kuja uwa ng'ombe. Simba ikikula ng'ombe, sisi tunaua simba. Chui ndio hiyo, chui imekula zaidi ya ng'ombe mbuzi 10.
Mingi sana.
Kama mbuzi inakula chui, kuja uwa mbuzi. Chui ikikula mbuzi, tunaua chui hapa hapo. Tuna declare hii operation tumeanza na mimi ndio naongoza, tuko zaidi ya watu 50. By kesho kutwa tunaweka watu 1000. Tunahakikisha wafugaji wote na Narok hapa Kajiado, Samburu, Transmara, mpaka wafugaji wote mpaka Waislamu tunatangaza vita kwamba wanyama sasa sio kitu kwetu. Tumevumilia miaka mingi. Director wanyama, wewe kaa Nairobi, zunguka kwa kiti, niko na hakika utasimama kwa hiyo kiti. Hiyo kiti itakuwa moto, utasimama.
Sisi usiku na mchana hakuna kusimama, hatulali wala hata mchana tukai, tunawafuata wa masimba. Sasa kuanzia saa hii tuko kwenye nyayo lao tunawafuata. Sasa serikali nataka muamue kama mtaka kurudisha, hata sisi tuko tayari kuwaua.